Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni ule da gari moja la kivita BMP-2 ni gari la Urusi hilo likiwa na wanajeshi shupavu sana. Makomando wa Urusi hao wanaonekana wakipambana vikali sana na wanajeshi wa Ukraine. Ni video iliyotolewa inaonyesha kabisa vita kali sana kati ya wanajeshi wanaoendesha gari hilo na wanajeshi wa Ukraine. Gari hilo likiendeshwa na kupeleka askari chini ya milipuko ya adui. Katika sehemu kadhaa gari hilo linakoswa na makombora na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine, na baadhi ya silaha nzito zinaikosakosa gari hilo. Miongoni mwa silaha hizo ni pamoja na kile kinachoonekana kuwa roketi ya kushambulia barabara. Roketi hiyo ilikuwa inashambulia barabara ambapo BMP-2 ilikuwa ikipita sekunde chache kabla, yaani walikuwa wanalenga ndivyo sivyo. Kulikuwa na kila kitu mara moja: ndege zisizokuwa na rubani za FPV, bunduki za kiwango kikubwa, zote kwa mara moja zilikuwa zikitaka kulishambulia gari hilo, lakini gari hilo liliendelea kuchanja mbuga, huku watu makomando wanaoendesha gari hilo wakimimina risasi na kuwafyekafyeka wanajeshi wa Ukraine. Vijana hao walikuwa mashujaa sana. Chanzo kimoja cha habari kilisema juu ya timu ya shambulizi hilo, timu ambayo ilikuwa inaongoza gari hilo la BMP-2. Wakati ambapo kikosi kilikuwa kikiondoka kwenye BMP-2 na kushambuliwa kilikuwa kikali sana, kwani dereva alilazimika kurudi nyuma kwa kasi na askari wengine walilazimika kushuka chini na kujificha, huku wakifanya mashambulizi makali sana kuelekea kwenye wanajeshi wa Ukraine. Hali imekuwa ngumu sana katika jeshi la Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wakiwa na gari la mapigano la BM2 walikuwa wanapambana na kifo wakati wa vita katika mji wa Donbas wa Ugledar. Video hiyo inasisimua sana. Video hiyo inatia ukakasi kwa kweli, huwezi kuamini. Video nyingine hata kuziweka inahitaji ujasiri. Ugledar imetumika kwa muda mrefu kama kituo kikuu cha Kiev upande wa mashariki, lakini sasa inaonekana kutekwa kikamilifu na vikosi vya Urusi. Hiyo ni kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Jeshi la Ukraine lilisema kwamba limetoa amri wanajeshi wake wakimbie, watoke kabisa katika jiji hilo. Vikosi vya Kiev vimekuwa na msururu wa vikwazo huko Donbas katika miezi ya hivi karibuni, huku serikali ya Ukraine ikielekeza nguvu zake zote katika uvamizi wa mkoa wa Kursk wa Urusi, ambapo wa Ukraine walizindua mashambulizi mnamo mwezi Agasti. Maafisa walidai kuwa ujanja huo ungelazimisha Moscow kupeleka tena wanajeshi kutoka mashariki, lakini maendeleo ya Urusi yaliendelea bila kujali, waliendelea kusonga mbele. Vyombo vingi vya habari vya Magharibi vimeripoti kwamba vitengo vya Ukraine huko Donbas vimekuwa vikipokea hati za kuandikishwa zenye motisha duni na ambazo hazijafunzwa kama vile inavyotakiwa, kwani wanajeshi wastaafu wenye vifaa bora zaidi wametumwa kaskazini na kuacha wale ambao hawawezi kupambana vema katika mji wa Ugledar. Matokeo yake Ugledar imechukuliwa na hilo gari limekuwa kizungumkuti kwa wanajeshi wa Ukraine.